Jumanne tulivu kabisa tarehe 23 mwezi wa 11 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa sikio leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Pablo abakiza hesabu kwa Lwanga Mugalu. Akili Simba kusheheni vipaji sasa shikilia namba kikosi cha kwanza baada ya kumaliza nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Morrison aigaragaza Yanga CAS kulipwa milioni 12. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Morrison akiwa anasaini mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tena kwa mbwembwe kweli kweli. Habari nyingine nasema sababu Zidane kukataa kwenda Manchester United, basi kuzijua nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Morrison aibwaga Yanga, Boko Faisal vinara tuzo za IDFA, kipigo cha ishtua Azam FC. Na habari nyingine nasema Mganda avunja rekodi ya dunia Lisbon. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Man United yamtaka Pochettino. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti la Sport Tanzania leo linapambwa na habari kubwa inayosema Aucho amtega Nabi. Man United mzigoni leo usiku wa Ulaya. Habari nyingine nasema Morrison aibuka shujaa CAS. Samatta afunga bao wapigwa 2-1. DJ Sinyorita aing'arisha Tanzania tuzo za Afrima 2021. Na gazeti hili lina nukuu likiwa linasema endapo haitokupa changamoto haitoweza kukubadilisha. Huyu ni Freddy DeVito akisema maneno hayo, na ikiwa nukuu katika gazeti hili la Tanzania Sport Tanzania Leo. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Morrison aibwaga Yanga CAS. Wachezaji Yanga wapewa tahadhari. Ni ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Toyage nasema tutamsajili yoyote, fedha tunayo. Fedha ya usajili ipo, tuna uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote kwa sasa, iwe hapa Tanzania ama nje ya Tanzania. Tunachosubiri kwa sasa ni ripoti ya kocha. Kama itaturuhusu kufanya hivyo, mtaona nguvu ya fedha iliyopo Simba Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema Wizkid awapiga chini wasanii maarufu Afrima. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inasema kocha Simba atamba kuirarua Red Arrows. Fedha, Morrison atakiwa kuilipa Yanga fidia ya dola 200,000 za Kimarekani. Morrison ashinda kesi CAS. Na habari nyingine nasema mastaa Yanga waingia mafichoni. Rais Karia, Boko na Feitoto wamekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Zidane aitosa Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema CAS wasema Yanga imlipe Morrison. Nabi amuita Aucho Fasta, ashtukia jambo, awatuliza mashabiki. Tuna siku za kutosha kurekebisha yote ambayo yalitupata. Ni kocha Yanga huyo Nabi akisema maneno hayo. Na msimamo wa ligi kuu Tanzania bado unaonyesha kuwa Yanga wapo kileleni wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi 15 wakifuatiwa na Simba kwa pointi 14, Dodoma Jiji wakifuatia katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 11 na Mbeya City wako katika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 10. Habari nyingine nasema mechi zilizomtoa Ole United, basi kuzijua nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema ndani ya gazeti hili kuna habari inasema Pablo mbinu tatu tu zinatosha.
UEFA leo Jumanne ni Villarreal versus Man United saa 2:45 usiku uwanjani Ceramica. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema wakati Morrison akishinda kasi, Simba ya unasa mkataba wa Aucho, afanya kikao na uongozi, kila kitu hadharani. Habari nyingine nasema Engineer Hersi afuata mashine mbili Morocco. Simba yawafungia kazi wa Zambia, kocha Yanga awapa mbinu. Na habari nyingine nasema kisa penati ya Namungo, bosi Simba ataka Yanga wachunguzwe. Nabi aiandaa majembe mawili ya kazi. Na habari nyingine nasema Man United ya mkomalia kocha wa Leicester. Live leo mechi za Ulaya ni Villarreal versus Man United saa 2:45 usiku na Chelsea versus Juventus leo Jumanne saa 5 kamili usiku, ikiwa ni michuano ile ya UEFA. Basi gazeti hili ndio linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.